Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na habari ambazo zimesambaa zaidi siku ya leo zilikuwa zinahusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz, msanii kutoka pande za Tanzania, Dar es Salaam, Simba Chibudei Chibudei, kurudiana na mpenzi wake ambaye walishaachana kwa kipindi kirefu sana. Namzungumzia mwanadada ambaye ameshawahi kuwa Miss Tanzania, na pia vile vile ni moja kati ya malkia wa Bongo Movie. Hapa si mwingine, namzungumzia Wema Isaac Sepetu. So kitu ambacho kimetokea baada tu ya kusikia habari hizo, sisi tukatulia kwanza kwa ajili ya kufanya upelelezi kidogo na kufahamu haswa, je, kuna ukweli wowote au la. Na kiukweli sasa hivi tumeanza kukaribia katika ukweli, nikaona bora nikuletee baadhi ya evidence ambazo zinaonyesha kabisa kwamba wawili hawa, yani Wema Sepetu na Diamond Platnumz wamerudiana. Kama unavyofahamu ni kwamba hawa watu bwana walishakuwaga wapenzi kwa kipindi kirefu sana, na ni moja kati ya couple kiukweli ilikuwa inapata support kubwa sana kutoka kwa mashabiki, na ni couple ambayo watu wengi sana walikuwa wanaipenda. Yani ni couple ambayo kiukweli ilikuwa inawavutia watu wengi sana na ilikuwa inasapotiwa sana, na kiukweli ilikuwa ni moja kati ya zile powerful couple hapa Tanzania kwa upande wa macelebrity. Na pia vile vile katika couple hiyo ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz ilikuwa imeanza kitambo sana tokea Diamond ndio ameachia ngoma yake ya kwanza kabisa na Watanzania wakamkubali kwa namna moja au nyingine, ndipo pale mwanzoni kabisa mwa career ya Diamond Platnumz. Na katika kipindi hicho pia kwa upande wa Wema Sepetu naye pia alikuwa at the peak, yani alikuwa pale juu kabisa katika upande wa filamu za Tanzania, yani Bongo Movie. So couple hii bwana ni kwamba ilikuwa inawafavor wote wawili, na pia vile vile watu wengi sana walikuwa wanatoa maoni kwamba couple ya Wema na Diamond ilikuwa ina favor sana Diamond, kwa sababu kwa kipindi kile Wema tayari alikuwa na fan base kubwa, kwa hiyo ilikuwa rahisi zaidi watu pia kudondoka au watu pia kuanza kumfuatilia zaidi Diamond Platnumz pamoja na kazi zake. So kwa sasa, baada ya hapo ni kwamba kama unakumbuka vizuri, nakupa kidogo background story and then nije kudondoshea vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba wawili hawa sasa hivi wamerudiana. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba baada ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz kuwa wapenzi kwa kipindi kile mwanzoni kabisa wa mahusiano yao au mwanzoni kabisa mwa career ya Diamond Platnumz, ikachukua muda kidogo, walikuwa wana mahusiano kwa muda mrefu kidogo, lakini baada ya hapo ikasemekana kwamba wakaja wakaachana. Na moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha wawili hawa kuachana si kingine bali ni kwamba Wema Sepetu inasemekana kwamba alikuwa hataki kushika ujauzito wa Diamond Platnumz, na kipindi hicho ni kwamba Diamond kama design moja au nyingine alikuwa anatamani sana kuwa na watoto. So kwa sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba Diamond tayari ana watoto wa kutosha, yani ana watoto wawili na Zari the Boss Lady, ana watoto na ana mtoto mmoja na Tanasha, na pia vile vile na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo sasa hivi Diamond ana watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike, namzungumzia Princess Tiffah ambaye alizaa na Zari the Boss Lady. So baada ya hapo ni kwamba waliachana. Wema aliachana na Diamond, ambapo Diamond akaamua kudate tena na msichana mwingine ambaye yeye alikuwa ni presenter katika wa radio, si mwingine bali alikuwa ni Penny. Lakini kuna baada ya kudate naye kwa muda mfupi kidogo, Wema alikuwa yuko China na Diamond naye pia alikuwepo China, wakakutana kule. Basi moja kwa moja picha zikavuja zikasambaa sana Dar es Salaam Tanzania kwa ujumla, ambapo ikasababisha pia mahusiano yake Diamond Platnumz na Penny yakaishia hapo. Yep, baada ya hapo bwana wakarudiana tena, yani Diamond akarudiana na Wema kama unakumbuka vizuri. Hii ni kwa mara ya pili sasa wakarudiana. Baada ya hapo tena yakaja tena mahusiano yakaisha, ambapo Diamond Platnumz sasa akaja kudate msichana kutoka pande za Uganda. Huyu hapo si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, na baada ya hapo ndo akadate naye kwa muda wa miaka takriban 5, akazaa naye watoto wale ambao tunawafahamu hapo, namzungumzia Prince Nillan na Princess Tiffah. Baada ya hapo moja kwa moja kukawa kuna skendo za kucheat kwamba Diamond amezaa na msichana mwingine, ambapo kipindi hicho alikuwa bado yuko katika mahusiano na Zari Boss Lady, si mwingine bali ni Video Vixen wa wimbo wa Salome ambaye namzungumzia Hamisa Mobetto, akazaa naye bwana mtoto anayefahamika kwa jina la si mwingine bali ni D Darlan bwana.
Mtoto wa kiume kutoka pande za Tanzania. Baada ya hapo ndipo Diamond baada ya mahusiano yake kuisha na Zari Boss Lady, ikabidi ajisogeze pande kidogo jirani pale 254, nazungumzia Kenya. Akakutana na mwanadada anayekwenda kwa jina la Tanasha Donna Oketch ambaye naye pia wameachana hivi karibuni tu mnamo Februari mwaka huu, na wana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Nasiba Junior, mtoto wa kiume. So baada ya hapo sasa ndo kwamba kuna vitu sasa hivi hapa kwa muda kidogo Diamond bwana amekuwa yuko single na kuna watu wameanza kuna wasichana walikuwa wanatamani sana kuwa naye kama nilivyokuletea update kidogo katika video iliyopita kuhusiana na Gigy Money kutamani sana kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu naye pia Gigy Money ameachana na bebe wake, amemtimua, amemfukuza Nigeria fulani hivi na vitu vingine kama hivyo, ambapo yeye mwenyewe akabasti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anatamani sana kuwa na Mondi Simba Chibude. Lakini kuna vitu ambavyo vimetokea, tumetembelea, kulikuwa kuna tetesi tu ambazo zimeanza kusambaa sambaa kutoka kwa watu ambao wako karibu sana na familia hii ya Wasafi, ambapo bwana kuna watu wakaanza kusema kwamba Wema bwana amerudiana na Diamond Platnumz, ambaye huyu hapa bwana Wema sasa hivi amekuja na project yake inaitwa Cook with Wema Sepetu ambayo inafanya vizuri sana sana sana. Anakaribisha ma celebrity na watu maarufu mashuhuri katika show hiyo kwa ajili ya inayohusiana na mambo ya kupika. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Wema bwana siku ya jana aliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram ambapo alikuwa anazungumzia, aliweka posti hiyo yani ya video, ambapo katika video ile bwana alikuwa anacheza wimbo fulani hivi ambao si wimbo mwingine bali ni wimbo wa Zuchu ambaye ni msanii mpya kabisa wa pale WCB. Katika ule wimbo bwana, kule mwishoni kuna maneno ambayo yanasikika akisema kwamba nitambulishe, nitambe, niwavimbie. Hayo ni maneno ambayo yanapatikana katika wimbo wa Zuchu unaokwenda kwa jina la Wana. Kule mwishoni bwana Zuchu amesema kwamba nitambulishe, nitambe, niwavimbie. Kama unakumbuka vizuri, ngoja nikupe na melody kabisa. Zuchu ameimba kwamba nitambulishe, nitambe, niwavimbie, alafu then kuna ile sound effect ya Wasafi, Wasafi. Hicho ni kipande ambacho ambacho alikuwa anacheza Wema Sepetu. Sasa hiki kipande kimeanza kutafsiriwa kwa watu ambao watu wazima, wazee wa connect dot, wakawa tayari wameshaelewa kabisa kwamba hapa Wema anatamani atambulishwe kwa sababu kuwa na Diamond Platnumz obviously kwa hapa Tanzania, kwa wadada wa hapa Tanzania waga kiukweli ni platform na pia vile vile ni wazfa fulani hivi. Kwa hiyo kutambulishwa na Diamond kwamba msichana kutambulishwa na Diamond kwamba ana date naye ni kitu ambacho wasichana wengi sana wanataka kiwe hivyo na watu wajue, mambo yawe safi kabisa. Hicho ni vitu ambavyo wasichana wengi sana wanatamani viwatokee. So hapa ni kama vile design, kama vile ni Wema, kwa sababu mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz kwa sasa hivi yako chini ya kapeti, yani yako kwenye siri ambapo bado hawajaamua kuweka yawe public. Kwa hiyo moja kwa moja hapa alikuwa kama vile anatuma kidogo ujumbe kwamba nitambulishe, atambulishwe na Diamond kwamba sasa hivi wana date, ili awavimbie baadhi ya watu ambao walikuwa wanampa kashfa za hapa na pale. So that's it, ndio hicho kitu ambacho alikuwa anatuma ujumbe au alikuwa anatupa jiwe gizani. Hivyo ndivyo hiyo video ya iliyo aliyoposti Wema ya akiwa anacheza wimbo huo wa Zuchu katika kipande hicho cha kwamba nitambulishe, nitambe, niwavimbie, ilivyotafsiriwa na wataalamu wa mambo. Naam, ukiachana na hilo, ye mwenyewe Wema aliandika tu pale kwamba ila hiki kitoto kinajua haka official Zuchu alimtagi pale na vitu vingine kama hivyo, lakini ni kwamba kuna comment. Comment sasa ndicho kitu ambacho kimekuja kuleta walakini, tunaweza kusema kwamba kwenye comment kule ndipo kama vile sehemu ambayo watu tumekuja kuconfirm kwamba wawili hawa bwana, kwamba Diamond Platnumz kuna uwezekano mkubwa sana wakawa wamerudiana, kwa sababu comment ambazo zimekuwa highlighted pale ni comment alianza kuja kucomment msanii mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo hiyo ya WCB. Hapa si mwingine namzungumzia Lavalava. Lavalava yeye amekuja akaandika kwamba anaitwa Wema Sepetu wake, alafu akatagi pale Wema Sepetu. Wema akaja akajibu pale kwamba Lavalava, akamtagi Lavalava, alafu then akaandika kwamba shem lake. Mpaka hapo basi unakuwa tayari umeshaanza kupata picha ya kile kitu ambacho nilichokuwa nakisema tokea mwanzoni mwa video hii, kwamba kama Lavalava ameitwa shemeji na Wema, Lavalava ameitwa shemeji na Wema. Hii inamaanisha kabisa kwamba mtu wa karibu kabisa na Lavalava atakuwa ana mahusiano ya kimapenzi na WEMA SEPETU, na huyo si mwingine ni Diamond. Ndio maana Lavalava amemjibu hapa, ndio maana hapa Wema amemjibu Lavalava kwamba shem lake. Kwa hiyo moja kwa moja kama kuna ushemeji kati ya Lavalava na Wema, basi moja kwa moja utakuwa unajua kabisa kwamba Diamond amerudi, amerudisha majeshi kwa WEMA SEPETU. Lakini haikuishia hapo. Pia vile vile moja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia hii ya WCB, huyu hapa si mwingine bali ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana akaja akaandika kwamba mbona mdomo unawasha sasa itakuwaje baby? Yaani akiwa anamaanisha kama vile nadhani mtu namfahamu kabisa Juma. Juma bwana ni mtu wa kubasti, ni mtu wa kusema kile kitu ambacho kina happen, chochote kile. Yeye huwaga anakizungumza. Sasa hapa moja kwa moja Juma kama vile alitaka kumwaga mchele kwenye kuku wengi, lakini anashindwa kwa sababu bado wenyewe hawa wawili, yani Diamond na Wema, hawajaamua kuweka mahusiano yao wazi. Na hapa Juma alikuwa anasema kwamba kama vile mdomo unawasha sasa itakuwaje bibi? Alikuwa ni mdomo unawasha, it means kwamba anatamani aseme, anatamani aropoke kwamba bwana Wema bwana ana date na Diamond, lakini anashindwa. Lakini sasa Wema na yeye mwenyewe pia inaonyesha kabisa kwamba yuko committed kwanza kwa sasa hivi kuweka mahusiano yao chini ya kapeti, yani kuyafanya siri kidogo kwa muda. Akaja hapa akamjibu Juma Lokole kwa alianza kwa kumtagi kwamba Juma Lokole, baby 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 nimekuita mara tatu, akiwa anamaanisha kwamba anamsisitiza asiseme, yani asije akatoa siri kwamba yeye WEMA SEPETU amerudiana na Diamond. Wawili hawa bado hawajaamua nadhani kuweka mambo yao wazi, lakini kwa sisi wataalamu wa kuconnect doti moja kwa moja tukawa tayari tumesha confirm nini hapa kinachoendelea chini ya kapeti au nyuma ya pazia, ni kwamba Diamond amerudiana na Wema. Je, wewe unahisi vipi? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Your boy is out.